Tuende kwenye somo jipya, na somo la leo ni namna gani unatengeneza au unaingiza picha kwenye kazi yako. Ni vizuri mafaili yako yote ukayaweka kwenye folder hilo moja. Kwa hapa fungua folder la mambo ya picha, andika picha IMG, mara nyingi wanaandika IMG, utaandika jina unataka mwenyewe. Humo ndani utaweka picha mbalimbali. Napata wapi picha? Download kutoka Google, download kutoka sehemu yote, au picha zako kama unazo sehemu yote wewe weka picha. Kifupi tunataka picha. Kwa mfano mimi nita download picha hii, tutamwambia save. Okay, inakuwaje? Andika IMG, atakuletea sehemu mbili. Kuna kitu kinaitwa source na kuna kitu kinaitwa alt. Source ni nini? Source maana yake ni path. Path ni nini? Path ni kwamba hiyo picha yako iko wapi. Upo eh? Kama umeiweka kama mimi kwenye folder hilo hilo la kazi, yani maana yake utaikuta eneo hili, utakuta kuna folder. Andika hapa, kuandika path ni rahisi. Andika I, andika jina la folder hapa mwanzo, IMG, weka mstari, hiyo ni forward slash, weka mstari huo kisha andika picha. Utakuta akakuwekea picha ilikuwa ndani. Bonyeza enter, atakuletea hiyo, ataileta hiyo picha. Alt ni nini? Kwa sasa hivi iache alt, itaizungumzia huko mbele. Njoo tu run program, utakuta hii picha imesoma. Mwambie refresh, utakuta picha ya Tanzania imefanyaje? Imekuja hapa. Okay, nini maana ya alt? Alt ni kama unataka kuandika data ambazo zitaonekana kama picha haipo. Kwa mfano utasema bendera ya Tanzania. Hii inatokea muda gani? Maneno haya yatatokea kama picha haiko, yani picha imeshindikana kuload. Kwa mfano labda internet nzito au kuna kitu chochote ambacho kimetokea kimezuia picha kuload, haya maneno yatatokea. Njoo tujaribu. Refresh, huoni kitu. Nataka tuione picha. Mwambie right click, inspect. Kikawaida kwenye mtandao tumesoma kwenye web scraping, angalia kuna kozi ya Python, watu wasema wanatengeneza program mbalimbali. Pia kuna C, kama unataka kuimarika jaza form. Fomu yetu tutaweka kwenye comment, tazama kwenye comment ya mwanzo au tazama kwenye description, yani chini ya video. Nikija hapa tumesema ukija hapa utakuta kodi zote ambazo zimetumika kwenye mtandao kutengenezea mtandao. Kwa nitakuja hapa, futa hii kodi hii HTML kodi fute. Mimi nimeifuta kwa maana yake hapa hamna picha inahesabika. Piga enter, utakuta picha imeondoka. Nini kilichobaki? Yamebaki maneno yameandikwa nini? Bendera ya Tanzania. Ndo kazi ya alt text. Angalia hapo, unaruhusiwa kubadilisha chochote. Hata ukija hapo ukiandika Google kwa mfano Google, nitaandika Google hapa. Kuna neno Google limekuja hapa, niki right click nikamwambia inspect element, hili neno hili ambalo ni tunaita ni lebo ya Google, ni lebo hii. Unaweza ukaja hapo kaifuta yote hii. Hii hapa ifute. Utakuta ipo, umeona? Kwa una uwezo wa kufuta chochote ambacho hapo ukitaki. Of course kazi hii inafanyika kwako tu, sio ulimwengu mzima. Na ukirefresh tu logo itafanyaje? Kwa ni mchezo unacheza wewe. Ila kuna kipindi tunaotumia kwenye baadhi ya vitu. Utakuja kuona huko mbele kama ku download sijui PDF, kuedit PDF, vitu kama hivyo. Sio somo letu sasa hivi, tuendelee na course. Okay, nini kingine? Katika hii IMG kuna kodi unaweza kuiweka hapa. Kuna kodi inaitwa title. Title ni kodi ambayo inahusu kutoa maelezo ya picha husika au picha ambayo umeiweka. Kwa mfano andika hapa labda hii ni Tanzania. Ndio nini? Hii ni picha. Haya ni maneno ambayo yatatokea kama mtu ataweka mouse kwa muda mrefu kwenye ile picha. Title wanaita global tag. Ndio nini? Maana yake unaweza kuiweka sehemu mbalimbali, sio lazima tuiwe kwenye picha. Upo eh? Njoo tuangalie maneno kama yatatokea. Twende kwenye mtandao wetu, mtamwambia refresh, hii tena haina kazi. Nitamwambia refresh, ka refresh. Nikiweka mouse kwa muda utakuta imetokea neno nini? Hii ni Tanzania. Kwa maana yake ujumbe huu umekuja kwa sababu gani? Kwa sababu tumewekea title. Upo eh? Nini kingine? Unaruhusiwa kucheza na ukubwa wa hii picha hii. Angalia maneno hayo unaweza kuweka hata kwenye hapa kichwa cha habari. Ndio maana tukaita ni global, inaitwa global maana yake inatumika na tag yoyote unayojua wewe. Kwa hiyo twende kwenye tag ya hii, nitaandika hapa, nitaambia title sawa sawa. Nitaandika labda hii ni labda channel yetu. Ndio nini maana yake mtu akija hapa tukirefresh sasa hivi nikiweka mouse kwenye hili jina utakuta imekuja nini? Neno hii ni channel yetu. Kwa unaweza kuweka kwenye sehemu yote. Twende kwenye nini kingine? Tutaka tucheze na ukubwa wa hii picha yetu. Katika hii image yako unaruhusiwa kuweka ukubwa. Hivi njoo popote basi, lazima iwe mwanzo au mwisho. Andika hapa kwa mfano kuna kitu kinaitwa width. Huu ni ukubwa. Nikimwambia 500 maana yake ataifanya hii picha iwe na ukubwa kiasi gani? 500 peke yake. Utakuta kaipunguza, umeona? Take care. Tunapoandika ukubwa wa picha tunacheza na upande mmoja, ima width au urefu. Ama ukicheza na pande zote mbili unaweza kuharibu picha ilivyotengenezwa. Ndio nini? Njoo tuangalie. Hapa nikimwambia height, height maana yake ni urefu. Nikaandika pia 500. Kwa Picha kama hii ya bendera huwezi ukahisi kitu. Hata hiyo unaona imebadilika, picha imeharibika kiasi fulani. Na kama utakuwa ni picha ya mtu itaharibika zaidi. Kwa hiyo huwezi zidisha upande mmoja. Kodi ya mwisho ni nini? Kodi ya mwisho kuna kodi inaitwa border, andika border. Ila kodi hii sasa hivi haifanyaje? Haiungwi mkono, ndio maana unaikuta kama imewekewa rangi nyeusi nyekundu. Ukiona kodi yote umeandika na rangi nyeusi, tag yote ambayo ina rangi nyeusi inamaanisha hiyo kodi ya sasa hivi haitakiwi kwenye HTML5. Njoo tu refresh, utakuta picha katwekea border, katwekea uzio. Okay, kodi zote ambazo tumesoma hivi sasa kuanzia width mpaka huku mwisho hazituhusu kwenye somo la HTML. Tutakuja tusome kwenye CSS. Asanteni.